Mizozo ya kijeshi duniani. Tafadhali bonyeza neno subscribe chini ya video hii upate taarifa zetu moja kwa moja pindi zinapotoka. Asante.
Ndiyo, ni usaidizi wa nchi 10 duniani. Ndiyo, haukufua dafu mbele ya shambulio la Irani. Ndiyo, siyo maneno yangu, ni maneno ya Pars Today. Pars Today News Agency wanaripoti kwamba mbali na kusaidiwa na nchi 10 duniani, Israeli haikufua dafu mbele ya shambulio la Iran. Habari inaanza kwa kusema kwamba msemaji wa jeshi la walinzi wa mapinduzi ya Kiislamu ya Irani, yaani IRGC, amesema nchi 10 ziliusaidia utawala wa Kizayuni katika ulinzi wa anga ili kukabiliana na operesheni Ahadi ya Kweli ya kuutia adabu utawala huo, lakini hatimaye Iran ya Kiislamu ilisambaratisha na kuishinda mifumo hiyo ya ulinzi wa nchi hizo 10 zinazotajika. Anasema Iran ilikuwa inapambana na ulinzi madhubuti wa nchi 10 duniani, lakini bado makombora ya Irani yalipenya ulinzi huo na kuipiga Israel. Ni Brigedia Jenerali Ramazan Sharif. Brigedia Jenerali Ramazan Sharif ameyasema hayo katika maadhimisho ya wiki ya itikadi na siasa ya IRGC, Jeshi la Mapinduzi ya Kiislamu ya Iran na Jeshi la Kujitolea la Wananchi la Basij, alipozungumzia operesheni ya Ahadi ya Kweli ya kuutia adabu utawala wa Kizayuni, na akaongeza kuwa operesheni hiyo ilitekelezwa kwa silaha zilizotengenezwa Iran na adhama yake ilikuwa kubwa kiasi kwamba maadui watalazimika kutumia muda mrefu kuchunguza namna ilivyotekelezwa. Ramazan Sharif anauhakikishia ulimwengu kwamba silaha zilizotumika katika operation Ahadi ya Kweli ni silaha zilizotengenezwa nchini Iran, na anasema kwamba maadui wa Iran, yaani Israeli, yaani Marekani, yaani nchi za Magharibi, itabidi zitumie muda mrefu sana kuchunguza namna silaha hizo zilivyotumika na kuibonda Israel. Msemaji wa jeshi la wananchi, msemaji wa jeshi la walinzi, msemaji wa jeshi la mapinduzi ya Kiislamu amebainisha kuwa operation Ahadi ya Kweli iliutia nguvu zaidi uungaji mkono wa Palestina, na operation hiyo kali ilitekelezwa dhidi ya utawala ambao huko nyuma ulishajidai na kujigamba mara kadhaa kuwa ni ngome yenye usalama katika eneo, kwamba Israeli huwa inajitapa kwamba Israeli huwa inajiona kwamba Israeli yenyewe ina ngome imara zaidi ya ulinzi wa anga katika eneo la Asia, katika Mashariki ya Kati. Lakini ulinzi huo wa Israeli ulifinyangwa finyangwa na makombora ya Iran. Brigedia Jenerali Ramazan Sharif amekumbusha kuwa operesheni ya Ahadi ya Kweli haikuwa ya kushtukiza, na akaongeza kuwa iliporushwa ndege ya kwanza isiyo na rubani, adui mzayuni na waungaji wake mkono walikuwa wakingojea kuendelea mashambulizi ya makombora ya Irani. Ni kwamba walilijua hilo. Walijua kwamba baada ya kuona ndege zisizokuwa na rubani, kilichokuwa kinafata ni makombora ya Iran. Walijua vizuri sana. Msemaji huyo wa jeshi la walinzi wa mapinduzi ya Kiislamu ya Irani, yaani huyo mwamba huyo tunakutana naye leo hii, anaitwa Brigedia Jenerali Ramazani Sharif. Huyu Brigedia Jenerali Ramazan Sharif ndo msemaji haswa wa jeshi la Irani. Leo tunapambana naye ana kwa ana katika mizozo yetu. Msemaji huyo wa Mapinduzi ya Kiislamu ameendelea kueleza kuwa mbali na wananchi wa Iran, operesheni ya Ahadi ya Kweli iliwafurahisha pia Waislamu na watetezi wa uhuru kote duniani, na akaongeza kuwa nchini Iran, Palestina ndiyo kadhia kuu ya ulimwengu wa Kiislamu, na hivi sasa takribani miaka 80 imepita tangu kukaliwa kwa mabavu Palestina na utawala gasibu wa Israeli, huku Marekani na waitifaki wake wakiwa wanaendelea kuunga mkono utawala huo wa Israel. Ilikuwa ni Jumatatu Aprili 1, 2024, 2024, utawala wa Kizayuni ulifanya shambulio la kigaidi dhidi ya sehemu ya ubalozi wa Iran mjini Damascus. Shambulizi hilo lilipelekea kuuawa shahidi washauri 7 waandamizi wa kijeshi wa Iran. Kufuatia jina hiyo, Ayatollah Khamenei, kiongozi mwadhamu wa mapinduzi ya Kiislamu na amiri jeshi mkuu wa vikosi vya ulinzi vya Iran, alitamka kuwa hatua hiyo ya Tel Aviv ni sawa na kuishambulia ardhi ya Jamhuri ya Kiislamu ya Iran, na kusisitiza kwamba utawala wa Kizayuni lazima utiwe adabu. Kufuatia agizo hilo, usiku wa kuamkia Jumapili, yaani tarehe 14 Aprili 2024, jeshi la walinzi wa mapinduzi ya Kiislamu lilichukua hatua hiyo ya kuutia adabu utawala huo thabiti kupitia operesheni ya Ahadi ya Kweli kwa kurusha ndege zisizo na rubani na makombora yaliyopiga vituo vya Israeli, vituo muhimu vya kijeshi katika maeneo yanayokaliwa kwa mabavu ya Palestina yaliyopachikwa jina bandia la Israel. Ndiyo, ni operesheni Ahadi ya Kweli iliyotekelezwa na Iran. Operesheni bado inautia kizungumkuti ulimwengu. Operesheni hiyo bado inainyima usingizi Israeli. Ni operesheni hiyo ambayo ilionyesha wazi kwamba Iran ina uwezo wa kufanya jambo dhidi ya Israeli no matter what, kwamba pale unapojidai kwamba unawapiga wenzako na wewe uwezo wa kupigwa upo. Pale inapoonesha kwamba una uwezo wa kuwadhuru wenzako, ujue kwamba na wewe uwezo wa kudhurika upo, na hauwezi kupingana na hilo, na hauwezi kukamata silaha za wapambanaji wengine wanaotaka kukupiga, wanaotaka kukutia adabu na wewe. Ni makombora ya Irani, yani unaongelea Zolfaghar, yani unaongelea Fataha, yani unaongelea Haji Kasim na makombora mengine yote ya Irani ndiyo yaliyotumika katika shambulizi hilo.
Mwisho wa habari hii ndio mwanzo wa habari nyingine. Tafadhali bonyeza neno subscribe chini ya video hii ili upate habari zetu nyingine moja kwa moja zitakapotoka kwenye simu yako. Asante.